وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن وشفعنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وحبيبنا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa na minna zake kwa kutuwafikia tena tukarudi katika darsa yetu ya kila Jumatatu baada al-maghrib, ikiwa ni darsa ya sira, na tumefika katika kueleza saria ya Abdullahi bin Jahshi, na tukamweleza Abdullahi bin Jahshi kwa tafsil alikuwa ni mtu gani na ni sahaba mwenye daraja gani mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na tukasema saria kama hini, Mtume kabla hajampatia uongozi Abdullahi bin Jahshi alimpatia uongozi Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah. Alimpatia uongozi kama huu sahaba kama huyu, na tukaeleza kwa kuwa sahaba kama huyu akashindwa kustahamili, akalia sana kwa kupewa hunu uongozi, mpaka masahaba wakashtuka, mbona Abu Ubaida analia sana? Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akawa ashamwelewa Abu Ubaida, akajua tu kwa kuwa Abu Ubaida analia kwa sababu anaona pengine leo itakuwa ndio siku yake ya mwisho, pengine akenda hatorudi tena, na yeye ashazoea kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa afikiria vipi atamkosa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vipi atakuwa mbali na mtume wake kipenzi chake. Ndio Mtume akabadilisha uongozi, akamwambia Abu Ubaida, basi wewe bakia, mwate Abdullahi bin Jahshi aende. Hiyo siku iliyopita tukamweleza Abdullahi bin Jahsh, na leo twamweleza Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Huyu kama tulivyoeleza, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia shahada kubwa sana, yani certificate kubwa sana katika maisha yake yeye na Mtume. Mtume akamwita Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, Abu Ubaida ndiyo mwaminifu wa hunu umma wangu. Ikiwa taka kuona mfano wa mtu mwaminifu, basi mwangalieni Abu Ubaida. Man arada an yandhura ila al-umana bas falyanzur ila Abi Ubaida.
Mtu anayetaka kuangalia mfano wa watu waaminifu, basi amwangalie Abu Ubaida. Wafatihu biladi Sham, na yeye ndiyo Mungu alompatia taufik ya kuweza kuftahi miji ya Sham. Ile miji ya Sham yote imeftahiwa na Abu Ubaida alipopewa uongozi na Saidina Abu Bakar. Alipopewa uongozi Saidina Abubakar, alipompatia uongozi Saidina Khalid ibn al-Walid, kisha chini yake awe ni Abu Ubaida. Na wakati Saidina Omar alipoingia katika uongozi, na yeye akatumia ijtihadi yake akasema, mimi nataka kiongozi awe Abu Ubaida, kisha Khalid awe chini ya Abu Ubaida. Saidina Bakar alimweka Khalid, kisha chini yake awe ni Abu Ubaida. Saidina Omar alipoingia, katika maoni yake akaona bora amweke kiongozi ni Abu Ubaida na chini yake awe nani? Ni Khalid ibn al-Walid. Kwa hiyo utaona si kwa kuwa wamekhalifiana, la, kila mmoja na ijtihadi yake, kila mmoja na maoni yake, na kila mmoja alikuwa ajua afanyalo, na wote ni watu wakubwa, na wote ni watu bora, na ni watu wema. Hadithi iliyopokewa na Saidina Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, asema inna likulli ummatin amina, hakika kila umma una mwaminifu wao. Wa inna aminana, na hakika mwaminifu wetu sisi ummati Muhammad, ayatuhal umma, e nyinyi umma wangu, Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si maana kwa kuwa masahaba wengine si waaminifu, na yasije mawazo haya kwa kuwa basi yaonekana masahaba wengine walikuwa si waaminifu, Abu Ubaida ni mwaminifu. La, kwanza sharti ya imani ya kuwapenda masahaba lazima ukubali kwa kuwa masahaba wote ni umana, wote ni waaminifu. Hayatimii mahaba ya masahaba mpaka ukubali kwa kuwa wote ni waaminifu. Kisha ni udul, wote walikuwa ni waadilifu. Kisha ni khiyar, madamu wote wamemwona Mtume na wamemwamini, wote ni bora, lakini kuna kuzidiana. Kuna kitu Mwenyezi Mungu amekiweka, wafadhalna ba'dahum ala ba'd, kuna zitu kuzidiana. Si kwa kuwa masahaba walikuwa wote hawana elimu, walikuwa wanao elimu, lakini Sayyidina Ali akiongoza katika ilmu. Si kwa kuwa wengine walikuwa hawajui kuhukumu, walikuwa hawajui elimu za mirathi, hawajui fiqh, la, walikuwa wajua, lakini Zaid bin Thabit alikuwa ni afradhuhum, alikuwa ni hatari zaidi kwa faraidh, kwa kufaradhisha watu na kurithisha watu haki za watu. Kwa hivyo kila mmoja si kwa kuwa alikuwa hana, kila mmoja ana fungu lake, lakini kuna wale waliozidiana. Kwa hivyo na Abu Ubaida alikuwa amewazidi maswahaba wengi katika uaminifu wake, ndio Mtume akampatia shahada kama hii. Qala alulama, wanazuoni watuambia al-amana mushtarikatun bainahu wa baina ghairi, hii ni amana imeshirikiana baina ya Abu Ubaida na wenzake masahaba wote, lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khassa ba'dahum bisifatin ghalabat alayhim, lakini Mtume amemhusishia Abu Ubaida sifa kama hii kwa sababu ni sifa ilikuwa mara nyingi ikidhihiri kwake, ilikuwa ikionekanwa uwazi zaidi kwake. Wakanu biha akhas, na kila mmoja alikuwa ana khasaisi yake. Alhafidh Ibn Hajar rahimahullah asema wal aminu huwa athiqatu ridha wa hadhihi sifa. Asema kwanza uaminifu ni mtu kuamini, kisha yani lazima uaminifu kwanza uwe na imani, Kisha ndo uwe mwaminifu. Lazima uwe na thika kwanza, wewe mwenyewe ujiamini kwa kuwa waweza kutukua amana za watu na ukazihifadhi. Ndio kuna watu wengine ni waaminifu lakini hawajijui kama ni waaminifu, ndio shida yao. Yaani mwaminifu lakini sasa hajijui. Utaona kitakuwa kitu anaogopa, na pengine ni mwaminifu kwa sababu hajawa na thika. Lakini ukiona mtu amekuwa na thika, basi ujue yule mtu amefika katika darajatul amana. Ni kwa kuwa yuko tayari, kwa kuwa watu wamekubali mwaminifu na yeye amejiamini kwa kuwa yeye ni nani? Ni mwaminifu. Na ndio kawaida, kila sifa ina mwingine ambaye kwamba amemzidi mwenzake. Ukiangalia hata upande wa haya, Saidina Uthman alikuwa na haya zaidi, mpaka Mtume akisema Sayyidina akisema Uthman tastahi minhu almalaikatu malaikatu rahman, asema Uthman wanamuonea haya yeye malaika wa Mwenyezi Mungu. Yaani malaika wenyewe wanamuonea haya nani? Saidina Uthman, kama vile yeye anavyoonea haya watu. Yaani kuna mambo mengine Saidina Uthman anaona haya, ni mkimya, ni mpole, ni mwenye kuridhia. Ndio utaona hata Waswahili kuambia ukiwa Saidina Uthmani bashari zako mwisho utauliwa. Ukiwa Saidina Uthmani mwisho utafanya nini? Utauliwa. Kwa sababu Saidina Uthmani maskini alikuwa mpole sana, mpaka ile khilafa yake ikaingiliwa na watu madhalim, wakaweza kumuua Saidina Uthman wakati yeye hana makosa, wakati yeye yuko kwenye haki, wakati yeye yale makosa hajahusika nayo, lakini akaweza kuuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mtu mpole, ni mtu mkimya. Tena akauliwa na yeye yuwaswali na ni asoma Qur'ani ndani ya swala, na huku amefunga, yuko ndani ya somo Saidina Uthman. Kwa hivyo kila sifa ina ule ambao kwamba ilodhihiri kwake ni zaidi, na sisi twafuata mauid ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa huyu amekubalika kwa kuwa yeye ni amin, na ndo awwalu man luqiba bi amiril umara, na yeye ndo wa kwanza alioitwa amirul umara, amirul umarai, yani kiongozi wa waongozi. Wajua, kisha kuwa mwaminifu ushakuwa kiongozi, na kama uaminifu huna uongozi wako ushauangusha. Sharti uwe mwaminifu ndio uongozi wako usimame. Ukitokuwa mwaminifu uongozi utafanya nini? Utaanguka tu. Japokuwa leo viongozi ni wengi na wengi si waaminifu na uaminifu hakuna, basi hawa ni viongozi picha. Hawa ni viongozi nini? Picha tu, waongoza pesa, hawaongozi watu. Hawa ni watu waongoza nini? Kuna viongozi wenye kuongoza watu na kuna viongozi wenye kuongoza zile pesa. Kwa kuwa wewe una pesa, basi ni kiongozi tu, lakini kiongozi aweza kuwa hana pesa, lakini akawaongoza watu na watu wakakubali kwa kuwa yule ni kiongozi, kwa sababu ya ule uaminifu wake. Tuangalie kusilimu kwake Abu Ubaida. Abu Ubaida alisilimu kwa da'wa ya Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Bakar alifanya kazi kubwa sana. Baada ya kusilimu yeye, kisha kenda kawasilimisha wale wafanyi biashara wenzake, wale walikuwa wakifanya nao biashara, na tena wale ambao kwamba Sayyidina Bakar alikuwa ni marafiki zake akifanya nao biashara, wote walikuwa wana tabia mzuri, yani wote wakijepeana tabia. Sayyidina Uthman, ukiangalia Abu Ubaida, ukiangalia kina Abdurrahman bin Auf, utaona wale wote kina Said bin Zaid, hawa wote wamesilimu kwa da'wa ya Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Na tena katika ajabu, wale walosilimishwa na Sayyidina Abubakar Wakaingia katika al-asharatul mubasharuna bil janna, yani wakachukua daraja ya wale watu 10 waliobashiriwa pepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuambiwa alqarinu bilqarini yaktadi, siku zote rafiki kwa rafiki hufanya nini? Hufuata. Wewe ukitaka kumjua fulani, mwangalie rafiki yake uko vipi. Mbona rafiki yake mtu mzuri, mtu wa dini, mtu wa khairati, mkweli, mwaminifu, basi ujue na yeye pia uko vile, hata kama si kama yeye, lakini mengi ameyatukua kule, kwa sababu kila rafiki hujepa kwa rafiki. Na ukiona mtu rafiki yake mwizi, tapeli, jambazi, basi leo sitaki kujua tu, ujue na yeye pia hapo katukua tu, hata kama hakutukua kilo, lakini nusu pia kabeba. Kwa nini? Kwa sababu ni rafiki yake, na kila rafiki huathirika, kwa sababu as-sahibu mir'atu sahib, rafiki ni kioo cha rafiki. Wewe kioo chako ni ule rafiki yako, vile anavyotaka kufanya wewe na wewe unataka kufanya, wewe pia unataka kufanya kama yeye. Na kuna wengine ni kusikitisha zaidi, marafiki zao wako kwenye TV kule kwenye masinema. Tumuuliza bwana, wewe rafiki yako na atakwambia rafiki yangu Rambo. Hata hajamuona kamwe, lakini kwa sababu ameathirika na yeye, kwa sababu humwangalia katika TV, humtaba. Na yule mwingine ukimwambia rafiki yangu, rafiki yangu Messi. Nani? Messi, kwa sababu ndio player wake, si ndio? Ndio kila siku yeye humwangalia yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata kama muangalie Messi tu. Basi nitaona kunyoa kwake, jazi yake, mpaka akichemua na hata kuchemua kama yeye. Yaani vile anavyofanya yule akitembea na hata kutembea vile vile. Zile zidole akifanya hivi na hata kufanya, hata hajui yule amefanya zile zidole kwa maana gani, na yeye madamu yule amfanya na yeye atafanya tu. Inawezekana yule zile zidole amefanya kwa maana yake, au katika dini yake amefanya mambo yale ni ishara ya dini yake, na wewe unataka kufanya kama yeye. Angalia nani atakuwa rafiki yako. Almar'u ala dini khalili, kila mtu katika dini yake atakana awe na rafiki. Falyanzur ahadukum man yukhalil, angalie kila mmoja wenu. Mtume asema kila mmoja angalie nani atakuwa rafiki katika dini yako, ambapo kwamba yule rafiki atakusababisha wewe akuingize peponi. Ndio Qur'ani ikatuambia. Qur'ani ishatutegulia rafiki. Qur'ani yasema nini? Qur'ani yasema wattabi sabila man anaba ilayya. Qur'ani ishakutegulia rafiki, asema wattabi sabila man anaba ilayya, fuata rafiki yule ambaye kwamba atakurudisha kwangu, yani atakurudisha kwa Mwenyezi Mungu. Angalia rafiki ambaye kwamba atakusababisha wewe kusoma Qur'ani na ulikuwa husomi Qur'ani. Angalia rafiki atakusababisha wewe kuswali na pengine ulikuwa huswali. Angalia rafiki atakusababisha wewe kwenda katika zikao za kheri na pengine ulikuwa huendi zikao za kheri wewe. Angalia rafiki ambaye kwamba atakusababisha wewe kumdhukuru Mwenyezi Mungu kila wakati na wakati wewe ulikuwa humdhukuru nani? Mwenyezi Mungu. Angalia rafiki ambaye kwamba atakujenga kwa tabia mzuri na wakati wewe pengine ulikuwa huna tabia mzuri. Mwenyezi Mungu ashatutegulia rafiki. Asema wattabi sabila, fuata ndia moja tu ya yule ambaye kwamba atakuleta kwangu. Wala tattabi subula, usifuate ndia za watu wengi. Kuna watu wana marafiki wengi, kuna watu wana marafiki wengi. Ndio hapa tukumbuka kiswa cha yule mmoja katika wanafunzi. Yule mwanafunzi mzazi wake alimwambia, mwanangu, usifanye wingi marafiki, fanya wingi kujuana na watu, lakini usiwe na marafiki wengi, punguza marafiki. Akamwambia, baba, lakini marafiki wangu wote wazuri. Akamwambia ndiyo, lakini sikatai, lakini punguza, angalia mmoja tu awe rafiki yako, usiwe na marafiki wengi mwanangu.
Sasa kila mmoja na akili yake. Akaambia, mimi baba sioni kama kuna ubaya hapa, wote marafiki wangu wazuri. Akaambia, basi nitakupa mtihani siku moja ujue kwa hao marafiki kuna wengine si wazuri. Basi yule baba siku moja akamwingilia mwanawe saa 8 za usiku chumbani, akambishia yule mwanawe, akamwambia, mwanangu, fungua mlango. Mtoto akiangalia time saa 8, ah, baba ameninusha saa 8, kuna nini? Akamwambia, mwanangu, mimi nimeua na sitaki kujulikanwa, na wewe ndio mtoto wangu utakayenistiri, lakini siwezi kumzika peke yangu. Nataka uangalie rafiki mmoja ama wawili wale ambao kwamba wawajua ndo waaminifu katika marafiki zako, uwaite ili twende tukasaidiane kuzika, tusijulikanwe, lakini wawe hawatotoa siri. Na mtoto akamwambia baba, mbona kufanya mambo hayo? Akamwambia, mpitikiwa mwanangu, mwanadamu. Akamwambia basi sawa, basi hata nende nikawaeleze marafiki zangu. Na mtoto akatoka akaenda akawaeleza marafiki zake asubuhi, kwa kuwa babake ameua, lakini ataka watu wawili ili waende wakafanye nini, wakazike kwa siri wasionekane. Ule mtoto alipoeleza marafiki zake, wale watoto akamwambia, saa tangulia, twaja mahala fulani, sisi twaja. Wale watoto wakaeleza wazazi wao, akamwambia ule mweza, baba, wajua ule rafiki yangu babake anasikia ameua, kwa hivyo ametuita sisi twende tukamsaidia kuzika, lakini siri simwambie mtu, babake fulani atajulikanwa, itakuwa kesi. Yule baba naye akaenda polisi kule, akaenda akasema. Yule baba akaenda polisi akapeka make, ikitokea lolote watoto wangu wasiingie kwenye kesi. Baba akaenda polisi, alipokwenda ule baba subiri watoto waje, aona polisi ndio wameingia mbele, polisi ndio wameingia mbele pale. Walipoingia na yeye yule maiti washamfunga funga pale. Sasa ikabidi sasa atukuliwe yule maiti akabebe. Yule baba kabla hajatoa pingu akamwambia yule polisi, kwa saneno kidogo tu, nataka kwanza muangalie maiti ni nani. Akifunguliwa kumbe mkondoo ametindwa nyosho kama mwanadamu vile, miguu mbele nyuma, akatatiwa nini sanda, kumbe hata mkondoo kamwe amempinda. Akamwambia, ah, wale wazee wana adabu, wametuita sisi, wamesema wewe umeua, kumbe ni kondoo. Akamwambia ah, ilikuwa nampatia mtihani mtoto wangu ili ajue kwa kuwa marafiki si watu wazuri. Nikamwambia punguza marafiki, yeye ananiambia marafiki zangu watu wazuri. Sasa ameona yule mtoto akasema, ah, kweli baba, kweli marafiki si. Kwa hivyo nakwambia usiwe na marafiki wengi. Hata ukisoma katika adabu, katika akhlaki, waambiwa nini? Akthir al-asdiqa wa akthir al-ma'arif wa aqilla al-asdiqa, fanya wingi kujuana na watu. Wewe ukiona mtu salimiana na yeye, mjuane. Si jambo baya kujuana na watu, kuzungumza naye. Siku ukipita umtembelea, wamjulia hali, waenda zako, lakini ufanye uchache marafiki, kwa sababu wengi wamepotea kwa marafiki. Hivi kuna watu wengi wameharibika, watu wengi wameharibika kwa sababu ya marafiki. Walikuwa watoto wazuri, walikuwa wakisoma madrasa, wakisoma maskuli, wengine walikuwa wakifanya makazi yao vizuri, ghafla wameharibika, wamekuwa kazi hawataki tena, wamekuwa waraibu. Sababu nini? Marafiki tu. Kwa hivyo angalia, falyanzur ahadukum man yukhalil, angalia nani atakupeleka kwa Mola wako, nani atakupeleka kama walivyokwenda watu wema. Ndio wewe uangalie rafiki kama huyo, ndio utafaulu fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo Saidina Abubakar alikuwa na marafiki wazuri, na hawa marafiki walipata rafiki mzuri Saidina Abubakar radhiallahu anhu, ndio kaona na wao wote wamekuwa wazuri kwa sababu ya kupata rafiki mzuri. Na Abu Ubaida ibn al-Jarrah alisilimu Kwa kupitia na mikono na nguvu na kupitia na himma na da'wa ya Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Na yeye ni katika wale ambao kwamba waliosilimu mapema sana kabla kuingia Mtume Dar al-Arqam. Na Abu Ubaida ni mmoja katika ambao kwamba waliobahatika kugura kwenda Habasha, lakini yeye alikwenda ile rihla ya pili. Wajua Habasha masahaba wamekwenda mara mbili, kuna wale waliokwenda mwanzo na kuna wale waliokwenda mara ya pili. Sasa yeye ni katika wale waliokwenda mara ya pili, Abu Ubaida. Kisha baada ya kwenda wao, kukatokea kama matangazo kule Habasha, kukatokea sauti za watu wakawa wakisema, Makureshi bwana wale walikuwa wakimsumbua Mtume washasilimu. Ukatoka fununu kwa Makureshi wengi washafanya nini? Washasilimu. Kwa hivyo Maka sasa iko kwenye amani. Ndio kuna baadhi yao wakaghurika wakarudi. Kwa hivyo mmoja katika wale aliorudi ni Abu Ubaida. Mmoja katika wale aliosikia yale maneno akarudi Maka ni Abu Ubaida. Hata wakifika Maka kumbe ni urongo, kumbe bado Makureshi hawajasilimu na bado wanamsumbua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio ikabidi Mtume sasa amwambie Abu Ubaida, itabidi wewe na wenzako mwende zenu Madina, mugure mwende wapi? Mwende Madina. Ndio akapata hijra ya kwenda zake wapi? Madina. Na kitu chengine pia kilomrudisha Abu Ubaida kutoka Habasha kurudi Maka kwa Mtume, pia tabia yake Abu Ubaida kama tulivyoeleza kwenye vita alilia, si ndio? Sababu hataki kumkosa Mtume. Na kule Habasha pia akawa hana raha kabisa Abu Ubaida, akawa amekonda, akawa hana huzuni, wenzake wana raha na washatiwa katika nusra, na mfalme Ahmad an-Najashi ashawakubalia waketi katika usalama, lakini pamoja na hivyo na usalama wake, lakini alikuwa hana raha. Kwa nini? Kwa sababu yuko mbali na Mtume, kwa sababu ya kuwa mbali na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ikabidi Abu Ubaida kwa haya mawili, kwa kule kusikia Makureishi wamesilimu na pia kuona kwa kuwa na yeye sasa atarudi kuwa karibu na Mtume, ataweza kumuona Mtume, maanake ameketi siku nyingi hajamuona Mtume na si kawaida yake, ikabidi arudi kwa Mtume. Na ndio utaona watu kama hawa ukifuatilia hizi tabia walizokuwa nazo utapata wamejepa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Abu Ubaida sifiwe mwaminifu? Ni kwa kuwa yeye alikuwa kila saa yuko karibu na Mtume, akawa akijepa zile tabia za nani? Za Mtume, kwa sababu tunajua ndani ya Makka alikuwa hakuna mtu mwaminifu kama nani? Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kwamba kilomfanya yeye arudi Abu Ubaida Makka kwa sababu ya mapenzi yake na Mtume. Ndio alipokuja na ikawa Makka bado hakujatulia vizuri, ikatokea hijra ya Madina, ikabidi Abu Ubaida aende Madina kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio Mtume alipoingia Madina, Abu Ubaida akawa yomsubiri Mtume kwa hamu sana. Waambiwa alikuwa akizunguka ile Madina nzima, akawa hatulii, enda huku akirudi huku, enda kule akirudi huku, mpaka ule mwili mzima ukaingia vumbi. Ile siku alioingia Mtume, Abu Ubaida mzima vumbi. Kwa nini? Kwa sababu yani ana hamu Mtume ataingia saa ngapi, ataingia saa ngapi. Mpaka Mtume alipofika akamwambia, Abu Ubaida, unani? Mbona umekuwa na vumbi wewe mzima? Maana ile hamu yake ataka Mtume sallallahu alaihi wasallam afike wapi? Madina. Ndio Mtume akafurahi kumwona Abu Ubaida, akamwambia Saad bin Muadh, akamwambia huyu ndo ndugu yako. Kuanzia leo huyu nani? Mshike Abu Ubaida vizuri. Na Saad bin Muadh tarehe yake kubwa, Kwamba na yeye pia tutamweleza huko mbele inshallah, atakuja mahala pake katika vita vya Badri. Saad bin Muadh alikuwa na dori kubwa, na yeye pia tutamweleza ni mtu gani na amefanya kazi gani. Tuangalie wala na bara iliyopatikana siku ya Badri. Wala na bara, kuna kitu chaitwa wala na kuna kitu chaitwa bara. Wala ni kumpenda mtu ukamfanya kama ndugu yako, hata kama si ndugu yako, kwa sababu ya Uislamu. Na bara ni kumweka mtu mbali, hata kama ni ndugu yako, lakini madamu hamtaki mtumi, basi hawezi kuwa karibu na sisi. Hizi zitu ziwili ni muhimu sana mtu aelewe, kuna kitu chaitwa wala na kuna kitu chaitwa nini? Bara. Angalia Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha ana wazee wake wamekuja kumtaka, yuko chini ya mtumi, lakini akawakataa wazee wake, akasema mi kwangu mtumi ni bora kuliko wewe babangu na ami yangu. Kwa nini? Kwa sababu ile tabia aliyoiona kwa mtume na ile dini aliyoipata kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mtu aliyotuonesha baraa kubwa ni Abu Ubaida. Abu Ubaida, utasikitika wewe, katika vita vya Badri amemuua babake. Amemuua nani? Amemuua babake. Ukisoma katika vita za Badri, vita za Badri kwa ni vita vikali sana. Waambiwa makafiri walilemewa mpaka wakawa wakikimbia katika lile kawanda la vita. Walipokuwa wakikimbia, Abu Ubaida akawa yuko na farasi wake akiwafuata wale wenye kukimbia wale, akiwafuata wale wenye kukimbia wale, akiwaendea kule kule. Abu Ubaida alikuwa shujaa sana. Basi katika kupanda farasi wake, alipokuwa akiwafuata wale, mara ghafla akaja akamwona mtu amejifita chini, akimwangalia hivi ni babake. Ingekuwa mimi na wewe umemwona babako amejifita nde ya uwanda, ungefanya nini? Angesema hata ndio jifanye sikumuona babangu, sikumuona kamwe. Lakini Abu Ubaida alimvamia kule kule chini, akampiga upanga babake alomzaa. Akumbuke Saidna Abubakar babake aliposilimu, Abu Kuhafa alimwambia Saidna Abubakar, mimi katika vita vya Badri, wewe Abubakar nilikupata vizuri sana, lakini nikakusamehe. Amwambia Abu Kuhafa, amwambia nani? Abubakar, amwambia wewe mwanangu, vita vya Badri mimi nilipokuwa sijasilimu nilikupata mahala pazuri sana, lakini kajifanya sikukuona, kakusikitikia vile ni mtoto wangu. Tena Abubakar akamwambia basi babangu, wewe umesalimika sana, na kama ingelikuona mimi ingekuwa kitambo ushakwenda, ingekuwa kitambo umezee kwenda, umekuwa marhumu. Ambia bahati mimi sikukuona babangu. Sayyidina Abubakar anamwambia babake.